Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jumanne Sagini, mbunge, naibu waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Abubakari Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani na kaimu mkuu wa mkoa wa Lindi, Comrade Hassani Jarufu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Aziza Sleyum Ali na Mheshimiwa Omari Musa Kombo, wabunge na wajumbe wa kamati ya sheria ya katiba ya utawala, sheria na katiba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bizuena Omar Jiri, katibu tawala wa mkoa wa Lindi, Dr. Franklin Rwezimula, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, Ndugu Amon Mpanju, naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Hassan Ngoma, mkuu wa wilaya ya Ruangwa na wakuu wote wa wilaya mliopo, ndugu yangu Lucas Malunde, mjumbe wa Bodi ya Kitaifa ya Ushauri wa Msaada wa Kisheria, Bibiana Joseph Kileo, naibu mkurugenzi wa mashtaka, Bi Irene Lesulie, naibu mtendaji mkuu wa RITA, Mheshimiwa Andrew Chikongwe, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa na waheshimiwa wenyeviti wote mliopo, ndugu Frank Fabian Chonya, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa na wakurugenzi wa halmashauri zote mliopo, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa mliopo na ya wilaya, viongozi wote wa siasa mliopo, wakuu wa taasisi za serikali mliopo, waheshimiwa madiwani wote mliopo, viongozi wa dini wote mliopo, viongozi wa kimila mliopo, na hasa mkurungwa wa Wamwera, watoa huduma za msaada wa kisheria na wasaidizi wa kisheria. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lindi oye! Ruangwa safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepewa heshima ya kukukaribisha ili uweze kuongea na wananchi hao wa Ruangwa katika shughuli hii ya uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia katika mkoa wa Lindi, na kupitia wao Watanzania wote wakusikie. Lakini kabla ya kufanya hivyo niseme machache. La kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai, lakini kutujalia afya ambayo imetuwezesha sisi wote kukusanyika asubuhi hii hapa. Pili, shukurani za kipekee kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye katika uongozi wake wa awamu ya sita amelipa suala la haki umuhimu mkubwa sana. Katika kipindi hiki cha uongozi wake tumeshuhudia akiunda tume ya haki jinai, na sasa ameanza kufanya mabadiliko makubwa katika suala zima la haki jinai na mfumo wote wa sheria wa haki jinai. Lakini tumeona katika kipindi hiki cha uongozi wake ameboresha na kuimarisha taasisi za kisheria na baadhi yake zinashiriki pamoja nasi leo. Lakini katika kipindi chake tumeimarisha uhusiano mzuri kabisa kati ya serikali na chama cha mawakili wa Tanganyika. Na moja kubwa la ubunifu ambalo amelifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni hili la kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia Suluhu Hassan, ambayo imewagusha Watanzania wa rika zote, wa haiba zote katika nchi yetu. Pili, ni kushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, kwanza kwa kuzindua kampeni hii ilipoanza mkoani Dodoma, ikawa ndio kipenga kimepigwa ili kampeni hii iende katika mikoa mbalimbali, na leo hapa tuko katika mkoa wa 19. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafahamu wewe umekuwa ni msimamizi mzuri wa kampeni hii. Kwa hiyo wewe leo kuja hapa Lindi na hapa Ruangwa ni kuthibitisha ni jinsi gani umefuatilia kwa karibu sana maendeleo ya kampeni hii mkoa kwa mkoa, Mkoa kwa mkoa. Na hata jana mimi nilipata taarifa nyingi kwako kuhusu maendeleo ya kampeni ile Mwanza, kuonyesha ni jinsi gani umekuwa unaifuatilia kampeni hii na kuisimamia ili iweze kutekelezwa kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini ndugu zangu wana Ruangwa, kama alivyosema mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Lindi na kama alivyosema dada yangu Mheshimiwa Aziza, mimi hii ni mara yangu ya 4 na kuja Ruangwa. Mara tatu nimekuja Ruangwa kwa kazi ambayo kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa nilipokea kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliponipa kuwa mwenyekiti wa kamati maalum ya majadiliano ya mambo ya shughuli zetu za madini. Nikuja Ruangwa mara tatu kwa shughuli hiyo, kuja kuona haya madini ambayo tunaita kinywe, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu amenisaidia kupata msamiati mwingine yanaitwa bunyu. Niliziona barabara za Ruangwa, niliona hali ya mji wa Ruangwa. Lakini mara ya nne nilikuja nikiwa mjumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya TAMISEMI. Tulitembelea mkoa wa Lindi, Ruangwa hii na Chingwea. Hakika ndani ya kipindi hiki nimeshuhudia mabadiliko makubwa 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 sana katika wilaya ya Ruangwa. Makofi kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Makofi tena. Makofi tena. Na mimi nimuige mwenyekiti wa mkoa niseme Majaliwa, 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 Samia, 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 Hussein Mwinyi, Hussein Mwinyi, Hussein Mwinyi, CCM daima, CCM, CCM. Mitano mitano ni kwa sisi, lakini CCM daima, CCM daima. Nimeona maendeleo makubwa sana, na leo nitashukuru kushuhudia mechi ya Simba na klabu yenu maarufu hapa inaitwa nini? Inaitwa nini? Sijasikia bado, inaitwa nini? Namungo. Itachezwa wapi? Uwanja wa nani? Sijasikia bado. Uwanja wa nani? Si mnaona mambo haya? Mliyatarajia? Mliyategemea? Mmewahi kuyaona? Mimi sitaki kuzungumza lugha ambayo itatweza hiyo. Kweli Ruangwa hayo yalitarajiwa, leo yamekuwa, si ndio? Leo yamekuwa nini? Leo yame nini? Yamekuwa. Sasa tusiyapuuze hayo. Mkiona vyaelea, mkiona vyaelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nichukue nafasi hii kuishukuru sana Wizara ya Katiba na Sheria. Nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Naibu Waziri, Mheshimiwa Jumanne Sagini, Katibu Mkuu, ndugu yangu Eliakim Maswi. Kwanza kwa mwaliko na pili kwa wito wa kuja huku. Mwaliko sisi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, wanawake, jinsia, wanawake na makundi maalum. Na mimi niseme hamkosea kutualika. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ndiyo mtima wa nchi yetu, ndiyo mtima wa nchi yetu, na ni mdau mkubwa katika kuionyesha taswira na haiba ya Tanzania. Na katika hili sisi ni wadau wakubwa. Jambo hili linaonekana Tanzania nzima, linasikika Tanzania nzima, na kesho litashamiri katika magazeti, vyombo vya habari viko chini ya uangalizi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia wasanii, Singeli imepigwa hapa, nimeona hata watu wa umri wa mama yangu wamecheza.
Kwa hiyo Singeli hapa imetuchangamsha, imetufanya tuwe na hamasa. Lakini pia hii Mkurupuko Jazz Band. Na hii Mkurupuko Jazz Band ni jazz band maarufu sana kwa sababu ina usawa wa kijinsia, lakini inaonyesha kabisa jinsi gani huku Mwera wanawake wana nguvu. Maana kama mwenyewe mwenye bendi wake zake wote wawili wame humu, manake yeye sasa lazima asikilize ushauri wa hao wawili. Na ndio faida ya jamii za mfumo wa umamani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuwa nalieleza sana hili kwamba nchi hii tuna mifumo miwili mikubwa ya kifamilia, mfumo wa ubabani na mfumo wa umamani. Lakini wenzetu wa mfumo wa ubabani wanapenda kusema sana ujombani, mbona wao hawasemi ushangazini? Kwa hiyo mfumo huu ni wa umamani, na mfumo huu wa umamani umegawanyika makundi mawili. Kundi hili la kusini, nyinyi wa Mwera, wa Makonde, wa Makua, wa Yao, nyinyi kitaalamu tunawaita matriloko, matrilineal, matriloko. Manake matri ni mama, na nyinyi kwa mila mlichukua majina ya ukoo wa mama zenu. Kweli uongo? Kweli uongo? Na wakati wa ndoa mume alihamia kwa mkewe. Kweli uongo? Ha. Kundi la pili ni la wale wa pwani na mashariki. Wao wanaitwa yuxiloko. Wao kwa sababu ya kuingiliwa sana na tamaduni nyingine wamebaki na mfumo wa umamani, lakini wanaweza kuishi popote, na watoto wameelekea sasa zaidi kuchukua majina ya baba, na tatizo hilo linaanza pia kuja huku. Hao ni Wazaramo, Wakwere, Wakami, Wakutu, Wakaguru, Waruguru na Wanguu. Hao wote ni wa mfumo wa umamani, na bendi hii ya Mkurupuko imeonyesha huo mfumo wa umamani. Mfumo wa umamani oye! Na ndio maana kuja huku ni jambo muhimu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mara niliporejea kutoka masomoni nje, niliamua kusaidia kuhifadhi sheria za kimila za mfumo wa umamani. Na kabila la kwanza ambalo nilimpata mtu wa kufanya kazi hiyo lilikuwa ni kabila la Wamakua, na baadaye Wamwera, na baadaye Wamakonde. Ingawa huyo mwanafunzi wangu aliyefanya kazi hiyo baadaye hakuendelea na jambo hilo, ameendelea na jambo jingine, anaitwa Patricia Chenga. Na mtu aliyempa taarifa nyingi za sheria, mujibu wa sheria za kimila kwa upande huo wa umamani, alikuwa Mama Anna Margaret Abdara. Kwa hiyo nimeona niliseme hilo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa kusema kwamba kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ina sifa kuu nne. Kwanza, sifa yake, hii kampeni ni muhimu. Pili, hii kampeni ni maalum. Tatu, hii kampeni ni mahususi. Na nne, hii kampeni ni ya kipekee. Kampeni hii ni muhimu kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ambayo iliagiza serikali kuhakikisha inapeleka msaada wa kisheria kote nchini na hasa kushughulikia matatizo ya wanawake na watoto. Na kwa upande wa wanawake na watoto, jambo kubwa ambalo lilisisitizwa ni suala la haki ya kumiliki ardhi na mirathi. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais amelipa jambo hili umuhimu mkubwa sana. Lakini la pili ni muhimu kwa sababu sasa ni sharti la kisheria. Na hapa ningependa nisahihishe. Watu wengi wanasema takwa la kisheria. Kiswahili sahihi na sanifu ni sharti la kisheria. Sheria haina matakwa, matakwa yana hiari. Sheria ina masharti kwa sababu ni lazima uyafuate. Hiyo ni kutekeleza pia sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017 ambayo kwa Tanzania sasa imepanua wigo wa kuwasaidia watu wote kwenye kesi za jinai, kesi za madai na kesi za dawa. Lakini la aina ya kipekee katika sheria hii ni kada hii ya washauri wa sheria. Na sihitaji kuizungumza kwa sababu mwakilishi wao ameieleza kwa kinaga ubaga. Kampeni hii ni maalum kwa sababu kampeni hii inatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameagiza serikali itekeleze hivi hii kampeni, na ndio maana nilieleza waziri mkuu amekuwa ni msimamizi mkubwa sana wa jambo hili. Lakini kampeni hii ni mahususi Umahususi wake ni kwa sababu imeasisiwa na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na baada ya kuiasisi hii kampeni na kuipa umahususi, ameiwezesha kwa hali na mali, kwa hali na mali. Haya yote mnayoyaona amewezesha Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Na nne, kampeni hii ni ya kipekee. Upekee wa kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ni kutekeleza falsafa yake ya R4: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na ujenzi mpya. Kama kuna wizara ambayo ni kinara wa utekelezaji wa R4, basi ni Wizara ya Katiba na Sheria. Na hili la maridhiano, la kwanza la maridhiano, ndio kazi ambayo itafanyika kwa muda wote huu katika hii kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunafarijika sana na tumefurahi sana kuja Ruangwa. Tumepiga ndege watatu kwa jiwe moja. Leo hii kampeni, kesho kuna shughuli ya USAID, lakini leo usiku kuna jambo zuri sana. Na hapa sasa lazima uende na wenyeji. Na mimi naitakia kila la heri timu ya Namungo. Na yule mbunge nadhani sijui ameshafika. Leo pamoja kwa nafasi yangu lazima niwe katikati, nisionyeshe upande wowote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Simba, mimi ni mlezi wao, Namungo mimi ni mlezi wao, Yanga mimi ni mlezi wao, timu ya hapa Ruangwa mimi ni mlezi wao. Lakini basi niwatakie kila laheri wote tutakaoshiriki katika mechi hiyo, na leo nitakuwa sehemu ya hiyo. Lakini niseme Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ndio itakuwa mara yangu ya kwanza toka Mheshimiwa Rais aniteue kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo kushuhudia mechi ya mpira. Mechi ya mpira. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika Zaburi ya 133 kuna aya mbili huwa nazipenda sana. Inasema auneemesha uzee wako na aurejesha ujana wako kama tai. Sasa toka nimekuja huku ujana wangu umerejeshwa kama tai. Ule uzee ule. Na nani hapendi kuwa kijana? Nani hapendi kuwa kijana? Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunirejeshea ujana wangu kama tai. Kwa hiyo leo jioni tutakutana kwa yote. Pamoja na hayo yale ya mwanzo na haya ya masiara kidogo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima niseme kwamba baada ya hotuba yako tutaomba ufanye mambo manne, mambo matatu. Moja, kutoa kadi za NIDA kwa watu 7 kuwawakilisha wenzao. Pili, kutoa hati za viwanja kwa watu 5, na pia kutoa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto 5. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima na kuomba sasa wahutubie wananchi wa Ruangwa na taifa lote.